We wadako, welcome to my YouTube channel again. Hii story ya Albert Ojwang hatutachoka kuongelelea. Sasa lawyer wake Albert, babake Albert Ojwang anajiita Kenneth. Kennedy Ulala Kenneth. Sasa huyu Kenneth ni kidogo, huyu mzee anajichanganya. Leo wamekuwa kwa law court. Wapi? Kibra. Huko ndio mahali wamekuwa. Okay. According to me, venye huyo lawyer anaongea amejichanganya. Yaani, okay, wacha niweke hii kitu vizuri ndio muelewe. Lawyer Kenneth wa baba Albert Ojwang anasema aje? Pesa ameulizwa, pesa ilipotea, akasema yes, pesa ilipotea. Kwanza amekuja akaulizwa kama William Samoei Ruto alipeana pesa. Baba Ojwang amekuja kusema William Samoei Ruto hakumpea pesa, alipledged. Na lawyer wake Kenneth anasema William Samoei Ruto alituma Gladys Wanga, which is Gladys Wanga alitoa 1.5 million yenye alikuwa amesema atapea nini? Atapea babake Albert Ojwang. Na hizo pesa zote ziko kwa bank. Amesema KCB. Ah, no, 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 Equity. Amesema Equity. Hizo ziko intact. 1.5 M ziko intact kwa Equity Bank. Aya, nyumba yenye inajengwa, hiyo nyumba imesimamiwa na William Samoei Ruto, sio Gladys Wanga. Yo, mambo inachemka sasa. Tena mambo kuchemka si shida. Unajua huyu mzee ati alikuwa anaongea na furaha wakati hakukuwa anataka justice kwa mtoto wake. Hapo alikuwa na furaha, lakini saa hii mzee ako na huzuni, mzee amekonda, mzee anakaa ni ule mtu wa mzee kabisa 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 mzee, kwa sababu sasa ameanza kusikia sasa ile stress, eh? Ile stress yenye tulikuwa tunamwambia mzee don't accept. Sasa juu ya ile depression, mzee alisema amua ya kwamba kusema aje ati William Samoei Ruto hakumpea pesa, alikuwa pledged. Ndio sasa majensi wafanye nini? Wanyamaze. But lawyer wake babake Albert Ojwang, Kenneth, ameulizwa na akakubali yes, Ruto alifanya nini? Alipeana pesa. Na hiyo nyumba imesimamiwa na Ruto, sio Gladys Wanga. Kaeni mkijua hiyo nyumba ni 2 bedroom ama 3 bedroom, imesimamiwa na William Samoei Ruto, sio Gladys Wanga. Gladys Wanga yeye ametoa 1.5 M ni zenye amewekea kwa mzee kwa bank, na yani hiyo pesa iko kwa bank, lakini mzee hajui bank number, account number, mzee hajui pin, hana ATM, hana chochote, yeye yupo yupo. Haya, twende kwa story ya SIM card. Hii story inasemekana ati SIM card imeswapiwa ama SIM card imefanya nini, imetolewa pesa. Wakati wameenda kwa Safaricom system, hiyo SIM card Safaricom wamesema aje, inaweza kuwa iliswipe, mtu aliswipe, yaani aliswipe ama alitumia app. Hii app yenye mimi natumianga app. Unajua mimi natumianga M-Pesa yangu manual, hii story za sijui app akinanga app mimi sijuangi ni unatumia aje. Sasa hiyo app, hiyo M-Pesa app, maybe huyo mtu ndiye alitumia M-Pesa app ama aliswipe namba yake akatoa pesa. Sasa unajua mimi wakati tunachanganyikiwa ni hapa. Babake Albert Ojwang mara ya kwanza alisema 500,000. Zikakuja zikapanda bei, zikakuja 2 million. Zimekuja zikapanda bei, zikakuja 4.6 million. Sasa lawyer wake anasema ati hiyo SIM card ilikuwa na 10 million, which is SIM card gani inabeba 10 million? Hata kama mimi ni maskini, mimi ni maskini tu, lakini SIM card gani? SIM card ya Safaricom inabebanga less than half a million. Yeah, half a million, less than, from 500,000 kurudi chini. Haiwezi pita hapo, haiwezi. Hiyo ndio limit ya Safaricom. Sasa Safaricom inasema hakuna vile itatoa transaction na transaction zimetolewa na hiyo simu moja. So ni either huyu mzee alitoa pesa aseme ya kwamba wametoa pesa, ama Ama watu wamereverse pesa zao. Na hapo kwa kureverse mimi naweza kusema ni 20%. Kwa sababu wakati huyu mzee alireceive pesa za mheshimiwa rais, hapo sasa ndiye akafanya nini? Akaleta kizaazaa. Unaona? Haya. Huyu lawyer wake babake Albert Ojwang ni mtu anaweza kujikaranga, ni mtu mzuri tena lawyer mzuri sana. Ni lawyer mzuri sana. Yaani huyo lawyer anasimama kwa ukweli. You get it? Anasimama kwa ukweli, anasimama kwa ukweli. Yeye anataka tu kujua ya kwamba aje hizi pesa zilienda aje, hizi pesa na zikatoka aje. Sasa hiyo sio shida. Sio shida, hata tupanguza sweat. Na sweat hapa mahali niko. Unajua niko na room yenye nakujanga kushautia. Sasa hata hiyo sio shida wadaku. Mahali shida yangu inakujia ni wakati walienda, ndugu yake babake Albert Ojwang alienda kwa Obinna Show na Anifa sijui na nani hapo, wakaenda kwa Obinna Show. Mkienda kwa Obinna Show muende muangalie. Yule mwanaume alisema aje? Pesa zilipotea. Zilikuwa zinaingia zikitoka. So kumaanisha huyu mtu mwenye alichukua pesa za huyu mzee haipiti 500,000 na is less than 200,000. Kwa sababu tell me guys, sio kwa ubaya. Tell me, huyo mtu wanasema amechukua 10 million, which is anasema ni Eric Omondi. Eric Omondi amekuwa blamed. Kwa nini? Kwa sababu wakati huyu nani Boniface alishutiwa pale, alikuja akachukua sim card yake baba Boniface ama ni mama Boniface whatever. Akakuja akafanya nini? Akachangisha pesa juu akaweka 200,000 kidogo kidogo zikadisappear. Sasa hapo ndio analaumu Eric Omondi. Mimi siwezi kusema ni Eric Omondi. Mimi siwezi kusema ni Baba Ojwang alijitoa hizo pesa. Mimi maybe naweza kusema ni hawa watu wamefanya nini, wamereverse pesa zao. Kwa sababu tell me, watu wamekubali vizuri, watasaidia huyu mzee, alafu huyu mzee ana accept pesa ya Ruto. Hata mimi nikipewa na Ruto nachukua, hata mimi Ruto atakuja nipewe 1 million, mimi hata 50 bob nitachukua. Kwa sababu pesa umepewa na pesa huwezi kataa. Date of burial, yo. Anazikwa mwezi wa 7 tarehe 4. Tarehe 2 ataenda kufanyiwa candle lighting. Tarehe 2 ni ile siku anaenda kufanyia Ojwang candle lighting. Wamesema wapi? Wanaenda kufanyia Ojwang candle lighting tarehe 2. Hiyo tarehe 2 Ojwang aende afanyiwe misa, aende aombewe kanisani Nairobi. Akitoka Nairobi sasa hiyo tarehe 3, hiyo tarehe 3 nitakuwa sa preparation. Sasa ndio wata decide kati anaenda na ndege ama anaenda na gari, of which inatakana Ojwang afike Homa Bay, afike tarehe ngapi? Tarehe 3. Alale hiyo tarehe 3. Mila na desturi za Wajaluo, mila na desturi za Waluhya. Haufikangi na unazika mwili direct. Unafikanga na unazika mwili the following day. Familia ione Ojwang, watu wamuone Ojwang, wakimaliza hiyo tarehe sasa 2, hiyo Friday. Wanazika tarehe 4 Friday, itakuwa first week ya mwezi wa 7 itakuwa Friday. So itakuwa hiyo first week ya mwezi wa 7 itakuwa Friday. This week, next week, but one. So saa hii bado tuko na kimbikimbi ya wiki 2 mbele. Tuko na kimbikimbi na kiherehere ya wiki 2 mbele. Ukweli, wacha nione kalenda. Kalenda ndio hii hapa. Wacha tuone hii kalenda yetu. Hii kalenda yetu. Wacha tuone. Hii kalenda yetu ndio hii. Hii ni kalenda yetu. So Ojwang, leo tuko June 24. June 24. 1, 2, 3, 4, 5. Tuseme tule tuko June 25. 1, 2, 3, 4, 5. For now tunabakisha 5 day. Sasa Ojwang anazikwa July 4, which is tunabakisha wiki moja. Hii wiki ikiisha, hii wiki inaisha lini? Let me see it. Let me see it.
Hii wiki leo tuko Saturday, leo tuko Wednesday, leo tuko Tuesday, kesho ni Wednesday, Friday, Saturday, Sunday, Sunday, Monday. Hii mwezi inaisha on Monday, which is next week ya Tuesday tarehe 1, Wednesday tarehe 3, Thursday tarehe 4, Friday tarehe 5. So huyu Mr. Ojwang amebakisha siku ngapi tumzike? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Amebakisha one week. Mr. Ojwang amebakisha one week tumzike, watu waende pale wamwone, wamalize, waforget your story na wafanye nini na watoke. Na according to me, vile wanaendelea na hii story ya Mr. Ojwang, the moment wataweka Ojwang chini, kwisha habari, kufde, dead, finish, kumalo. Pesa mzee atapata. So huyo kumbe Ruto alituma Wanga, na niliwaambia Ruto hakuenda direct. Ruto alienda indirect, alituma Wanga. Wanga ndiye akafikisha ripoti. And I'm telling the truth, zile pesa zenye Wanga alitoa 1.5 hazikukuwa zake, hazikukuwa pocket yake. Hizo pesa zimekuwa za nani? Za Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ruto ndiye amepeana. So I'm telling you from next week tutakuwa tumemalizana na stori za Mr. Ojwang. Sasa hakuna justice, maGen Z wameruka huyo, na sasa target yenye wale watu wanataka na maGen Z walikuwa wamejiamini kuenda, sasa pale itakuwa ni furugu. Wanaweza enda walete vita ama wanaweza enda na watulie, kwa sababu yule jamaa amekuwa yani tuseme a part of maGen Z. Unaona, hata kama ni millennium lakini amekuwa part Gen Z, unaona. So ndio hiyo habari, ndio hii, ndio hiyo. So for now tunabakisha siku 1 2 3 4 5 6 7 8, siku 8 kutoka saa hii, wiki moja kutoka saa hii kuzika babake nani Ojwang, na tuforget na tusahau na tunawe. Haya, akae kwa nyumba mpya, azunguke kwa nyumba yake, akiamuka ni yeye tu na bibi yake na mjukuu wake na mbibi ya kijana. Yeye atatoka aende afanye nini? Aende afanye shughuli zake ama aende aolewe. Huyo kijana bado ni mdogo sana, huyo msichana bado ni mdogo sana na hawezi kaa hapo. Mtoto mmoja hawezi fanya nini? Kosa kufanya nini? Kosa kulinda. Anaweza linda huyo mtoto na akifika mkubwa na anarudishia wazazi wake. So thank you very much na Mungu awabariki. Mfinye hiyo like, bado tuko kwa mushene. Finya notification bell ring, tuingie ndani kwa mushene. Mushene tulisema ni tit for tat, tunaingiza tukichomoa. Sahii tuko kotini, tukitoka kotini tunaendelea na mushene ingine. Thank you. So sasa tujue Ojwang anazikwa next week. Thank you.